Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na welcome to my YouTube channel mazee, na kama hii ni mara yako ya kwanza kukaa kuniona, welcome sana, karibu sana, karibu, feel at home, feel at home. Mazee, members wangu, shukran kama kawaida. Thank you so much for supporting my channels mazee. Hiyo ndio njia kama unapenda content yangu. Unaingia membership unasema huyu jamaa by the way, wacha ni hiyo ni support. One of the ways unaweza ni support ni hiyo, unaingia membership hapo hivyo. So shukran sana kwa all the members mazee, alafu masubs wangu wale uwaga mazee wanakuja every time, wale uwaga hawakosi kucomment. Shukran, shukran. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mazee. We, mambo yamechemuka. Mambo yamechemuka nakwambia. Unajua kuna mtu by the way, Ruto time ya elections alienda Kenya akapiga kura elections za Kenya. Kupiga kura akapigia Ruto kura. Alafu akaacha Ruto ameingia, ameswaiwa in. Alafu ndo huyo mtu zuu amekuja Amerika. Ni mtu dual citizen kama mimi, Kenyan American. Akapiga kura tena hapa Amerika, akapigia Trump kura. So yeye amepigia Ruto, alafu akakuja hapa akapigia Trump. Hey, nakwambia mambo yamechemuka kwa sababu saa hii Amerika na Kenya tunaendanisha hivi. Maandamano, maandamano, maandamano zilianza huko LA. LA, Los Angeles, California. Los Angeles ndio city, California ndio state. Kwa sababu watu wanadai mtu wangu Tilambu, na even though tulimuimbiaga hapa mazee, even though tulimpigianga kura hapa Tilambu, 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 Tilambu anadeport watu na nini bana, bila due process. Na ndio kitu imekuja ikaleta ngori sana. Aisi wanakuprofile hapo, wanakusimamisha hapo, una nini. So imeanza hii countrywide demonstration. Watu wanadai, sorry, ice ni barafu. Barafu ndio ice ndio sasa hao ndio watu wanakudeporting. Ukisikiaga oh, nani nani alideportiwa? Alideportiwa na ice. Na ndio hata so badala ya kusema ice unasema barafu. Barafu ice. Ndio wasinini oh. Lakini unajua si waga hatuogopi. Hatuogopi mtu wangu. Huku hakuna nini bana. Hakuna Subaru. Oh, Subaru ziko. Na ma walls. Hebu kwanza, hebu chunga. Hatuna wall hapa, tuko sawa, tuko sawa. Hatuna wall hapa mazee. Waanze kutuambia ati tuligonga kwa wall. Tulijigonga kwa wall. Before hata tuingie story ya America mtu wangu, turudi pale Kenya. Lakini hawa watu kwa nini watubebanga ujinga hivi? How long shall they kill our people, mazi young people? While tunakaa hapa chini tunaangalia. Yaani huyu mtu ai bana. Mi sija hata kusema tu kweli. Kutoka enzi za Jomo Kenyatta hakuna presidency mtu wangu ishaikuwa ovyo kama hii ya one term. Hakuna mtu wangu. Watu wanakufa right, left and center. Young people maze. Young people. Yaani pesa hakuna kwa economy. Afadhali mtu wangu, hata zile siku zilikuanga mbaya za Nyayo, at least ulikuwa unasikiaga kuna maziwa ya Nyayo. At least ulikuwa unasikiaga kuna ka trickle down, kuna two handouts, tunarudia ordinary mwananchi. Sahi Kenya mtu wangu kumekauka, kila mtu analia, economy ni mbaya. Na watu wengine unasikia huku mtu wangu, wanaenda meeting ati oh, pesa zinatolewa na magunia mpaka wanazima kamera. Ati hizi milioni zote zimepeanwa mpe. Yaani watu wanaiba, wana rip coffers zake, yani tuna guy. Huh? Design za Muluya akikula kuku mtu wangu ndio wanafanyia Kenya. Wanararua, wanaiba kinini. Na ukijaribu kukuja hapa kuongea ndio huyo unasilensiwa mtu wangu. Rest in peace by the way Albert Ojwang. Rest in peace Albert Ojwang. Very sad. And there's so many young people mazao wame lose their lives During hii story yote, mtu wangu, ya kujaribu kurudisha Kenya yetu tunayoipenda. Wimbo wetu unatuambia, mtu wangu, national anthem inatuambia tujaribu kuilinda, ndio tunajaribu kulinda Kenya yetu tunayoipenda. Lakini unajaribu kulinda, mtu wangu, ndio unasikia umepelekwa Karura Forest. Alafu anakuja hapa ati oh, alijigongesha kwa wall. Ile impunity, mtu wangu, imejaa Kenya. Noma maze, noma. Noma. Hiyo blood yote mtu wangu haitaenda in vain. Hiyo blood yote itaenda in vain kweli? Nataka kuniambia seriously, seriously, election ikikuja watu watasahau history yote? Unataka kuniambia, mtu wangu, watu watapigwa handouts, wasahau history yote, wasahau hii pain yote tumepitia, warudishe huyu jamaa? Story ni noma, mtu wangu. Kenya maze, vile tulikuwaga tume maintain. Kenya tulikuwa tume maintain, mtu wangu, growth, economy, nini, technology, technology, technology bana, technology. Lakini saa hii, mtu wangu, vile vitu zinakaa kutoka huyu jamaa ingie, mtu wangu, ni kama tumepiga standstill. Ah, mi naelewa mazee, mi naelewa kwa nini watu wataamka asubuhi na mapema mazee, waamue enough is enough. Juu ni noma mazee, ni noma, ni noma. Hii story ni noma mazee, whatever ina happen. So nimeona maandamano zina happen pale mtaa. I hope mazee watu watakuwa consistent hapo. I hope watu mazee hawataniniwa alafu moto iishe. Unajua saa ingine moto huwakishwa alafu inakaa inaisha. So the same thing ina happen hapa hivi. Trump hivi na yeye aliingiaga na akaingia na mavifua na sijui kama ban. Trump alikuja hapa akatuambia nini? Unajua sisi tulikuwa tunadhani oh, anatuambia oh, hii economy nitajenga hii nini nita. Sasa jamaa amekuwa huku amekuja akapoteza focus. Eh? So tuko na kasongo moja hapa, kasongo wa Amerika na kasongo wa Kenya. One term. One term, wote one term. Watu walianza, niwaambie sasa, watu walianza huko ma demonstration ile. Zikaingia, mtu wangu, zimeenda zikaenda huko Massachusetts, Boston. Zikaenda New York. Zikatembea zikatembea, mtu wangu. US hii inakuwa noma bana, ni kunoma. Hapa Minnesota mazee ma lawmakers walishutiwa. Wife moja, makapo wawili. Na jamaa alikuwa anajifanya yeye ni polisi, mtu wangu. Hii kitu ilikuwaga politically motivated. Kapo moja ikamadwa, hao wengine wako bado wako hosi. Isangori, mtu wangu, isangori. Isangori, Trump asiporudisha kichwa, mtu wangu, kutakuwa kuboa, kutakuwa kubad, kutakuwa kubad. Kutakuwa kubad mazee. Mimi nilikuwa napigia huyu jamaa kura nikidhani economy at least itakuwa fiti, lakini huyu jamaa sasa ni kama amekuja akatupa kichwa. Economy hakuna kitu amefanyia. Na ndio sasa una deport. Sasa unajua ni sawa, unajua ulisema una deport watu wa, sijui nini wako chini ya maji na ni macriminals. Lakini sasa si hivyo imekuwa. Ma supremacists wameingia huko ndani wakaanza kunini. Eh? Na hii si story, unajua watu wasemaga ati Ruto si mbaya ni wale watu wamemzunguka. Ati Trump si mbaya ni bro. Hiyo ni mentality ingine ya wana sana. Sisi ndio tulikupigia kura wewe. Man, I hope one day justice itapatikana. I hope one day vile national anthem yetu inasemanga ati justice be our shield and defender.
Juu kupata justice Kenya, mtu wangu, ni kama kupata maziwa kwa kuku. I hope siku moja mazee national anthem yetu itaturepresent. Ee Mungu nguvu yetu. Justice be our shield and defender. Tuko na national anthem inasema one thing na kuna reality. Ndio tunaomba mazee, oh God of all creation, intervene. Intervene. This bad mazee, it's bad. Watu wameumia. Watu wameumia mtu wangu. Hapa America ni vile unajua huwezi compare. Hapa America bei ya unga imepanda, bei ya mayai imepanda, but hatuwezi compare mtu wangu na pale Kenya. Pale Kenya watu wanaumia every single day mazee, everyone guy anaingia kwa DM yako mtu wangu, ni kubaya, ni kubad. Ni kubad. Biashara ni noma. Economy ni noma. Life ni hard. But yet there are a few bado wanaiba. Tunajua sasa ubaya ase uiba. Hii ndo ubaya niliwaambiaga, ndo ubaya politicians wa Kenya. Wanaibanga, wanaenda kuficha pesa chini ya mattress. Wanaiba, wanaenda kuficha pesa kwa macontainer. Wanaiba, wanaenda kuficha pesa nje ya country. Corruption ya kijinga. Na mtu akiongelelea hiyo mnampeleka Karura Forest. I hope mahali Albert Ojwang ako mtu wangu, damu yake haitaenda. Kila mtu alimwaga, everyone that has ever shed blood of an innocent person. I hope hautaiona peace. Na I hope vile national anthem yetu inatuambia, justice ikuwe our shield and defender. Yeah, man. Video ya leo ilikuwa somber, but imebidi tuongee mtu wangu. Times ni different sahi, times ni different. My fellow Kenyans mazee, I hope my cousins, makuzo, I hope mazee tutaamka siku moja. I hope tutaamka tufunguke macho tu nini. We stop taking easy crap wanatupatia. Tuseme enough is enough. You have taken enough for the owner to notice. I hope mtawapeleka parking next election. Na kama yezi, mtu wangu, vote of no confidence. Fiti man, ni hivyo mazee, ni hivyo. Bless up.